Dawati la Lugha, ujambo popote pale ulipo mtazamaji, asante kwa kuichagua West TV kuwa runinga yako. Utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie, na bila shaka twasema asante. Ni fahari yetu kuwa nawe kila siku ya Jumamosi, bila shaka saa 4 hadi saa 6. Hapa ni Kiswahili tu, bila shaka lugha tukufu, tunaikuza lugha hii ambayo tunaienzi kweli kweli kwa dhati kweli kweli. Popote pale ulipo mtazamaji, karibu tuandamane pamoja. Kipindi kipo katika sehemu mbili tofauti, lakini ukiniuliza leo sehemu ya pili itaanza wakati gani sijui. Tutakwenda naye tu hali itakavyokuwa. Leo tunazungumza masuala wazi, na popote pale ulipo usisite basi kuweza kutoa hisia zako, maoni yako, mchango wako kupitia kwa mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Tupate Twitter @WestTV_Kenya, tupate Facebook West TV, tupate vile vile upande ule wa Instagram info.westtv, harafa tupate kupitia nambari 0705780844. Bila shaka nambari ambayo usiitumie ile ambayo ipo pale chini katika runinga, itumie 0705780844, yani 0705780844 kuweza bila shaka kuwasiliana nasi, hisia, maoni, mchango au lolote lile ambalo ungependa basi kuwasiliana nasi kwalo. Mabingwa tayari wapo nami hapa, lakini kabla labda niwape fursa ya kuweza kukusalimu na kuweza kuwa rasmi sehemu ya kipindi hiki. Juma limekuwa vipi pale ulipo? Juma limesheheni yepi pale ulipo? Bila shaka masuala mawili matatu hapa na pale, lakini zaidi corona. Bila shaka ugonjwa ulio COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona limekuwa ni gumzo juma hili zima. Zungumzia ile ndege kutoka kule Uchina ambayo iliweza kutua nchini ikiwa na Wachina ama bila shaka wasafiri 239 pamoja na wahudumu wale mbalimbali. Zungumzia jinsi serikali iliweza kushughulikia hali hiyo. Wengi wameweza kuikosoa serikali kweli kweli, hali ambayo imesababisha mahakama kuweza kutoa uamuzi hapo jana kwamba wale wote walioweza kutumia ndege hiyo kuweza kusafiri kuja nchini waweze basi kukusanywa upya, waweze kuwekwa katika maeneo ambayo yameweza kutengwa, wenyewe wameita karantina, ili waweze kushughulikiwa kwa takriban siku kama 14 ili kuweza kubainisha iwapo pana yeyote ambaye labda ana virusi hivyo. Na vile vile kando na virusi vya corona, reggae inaendelea. Bila shaka wanasema nobody can stop reggae. Japo nilisikia naibu rais akisema iwapo reggae wanayoizungumzia ni reggae hii tunayoishuhudia, basi we will stop reggae. Gumzo la reggae basi limezungumziwa kweli kweli. Leo reggae imechukua mkondo. Bob Marley, Lucky Dube, Beres Hammond kama sijakosea, Eric Donaldson, Glenn Washington. Unapenda mwanamuziki upi wa reggae? Kwa bahati nzuri, Senator, wewe si mpenzi wa reggae?
Mimi si mpenzi wa reggae. Mi napenda tu wasiki wa mzungu.
Mm.
Kwa hivyo hujazoea kidole kimoja kuwa juu. Unajua reggae lazima
Lakini wakitaka kusimamisha reggae wakomeshe kwanza ufisadi mwanzo.
Mm.
ndio reggae. Wewe mwanamshabiki sugu?
Mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki sana sana wa reggae.
Mwanamuziki upi?
Lucky Dube, eh?
Lucky Dube, eh?
Na wengine wengi ambao siwafahamu, lakini muziki yao kweli ni
Aha, muziki yao, aha. Aha, fanya hivi kidogo tuone kama
Ushafanya.
Itatosha.
bila shaka ndo hapo. Kwa hivyo wale wote sasa wameelekea kule Meru, Kinoru Stadium ama uwanja wa michezo wa Kinoru hii leo. Kunatarajiwa basi bila shaka masuala mbalimbali kuweza kuangaziwa, iwapo safari hiyo ni safari ya kumaanisha ama ni safari ya kisiasa, ni suala ambalo labda tutaweza kulibainisha kadri siku zinavyozidi kusonga. Na kando na hilo, zungumzia wale mawaziri ambao waliweza kuteuliwa na vile vile wale makatibu walioweza kuteuliwa, hatimaye basi wakaapishwa, ukiongozwa na Waziri Mutahi Kagwe ambaye bila shaka anahusika na masuala ya afya. Ni miongoni mwa masuala ambayo yameweza kuzungumziwa. Vile vile palikuwepo taarifa za tishio ama taarifa za uwezekano wa shambulizi la kigaidi katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, japo maafisa wa usalama ukaweza kuchukua tahadhari ile, kusema siku zote basi tahadhari kabla ya hatari.
Naam.
Kando na hilo, kimataifa bado corona ndio imekuwa taarifa kuu. Tunazungumzia watu takriban 2800 ambao wameweza kufariki na wengine takriban 70,000 elekea 80,000 ambao wameweza kuambukizwa virusi hivyo vya corona.
Taifa la Nigeria basi likiwa taifa la kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kuripotia ama kuweza kuripoti kisa cha kwanza kabisa cha virusi hivi vya corona. Kumbuka taifa jingine Afrika ni Misri na vilevile taifa la Algeria ambalo tayari limesajili kisa kimoja kimoja pale awali. Na kule Syria hali si hali, bila shaka vita vile vimeendelea kwa muda sasa, mgogoro katika taifa hilo, mgogoro wa wakimbizi na migogoro ya kibinadamu katika taifa hilo la Syria. Kisha michezoni limekuwa juma refu kweli kweli. Kabla niseme hili, acha nimuulize Tomkin, senator, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi za huku nyumbani tu.
Timu gani nyumbani?
FC.
AFC Leopards. Aha.
Ingwe, wana Ingwe.
AFC Leopards. Aha.
Na pia the Blues.
The Blues.
Chelsea.
The Blues hao pia ni nyumbani ama?
Ni nyumbani pia.
Sasa kumbe
Unajua lazima tuanzie nyumbani kwanza. Lazima tuanzie nyumbani kwanza ndio tuvuke.
kwa hivyo kumbe juma hili ukamuuliza mtu wa Chelsea na Arsenal leo ni wa timu gani, anakuambia tuanzie nyumbani.
Nyumbani. Tuanzie nyumbani mwanzo.
Wewe bingwa upande wangu wa kushoto ni bingwa Manchester City. Bila shaka juma limekuwa refu kwa hao mabingwa wa tuanzie nyumbani.
Naam. Nilijua, nilijua. Yaani mbona huwezi kuendeleza hadi hapo, uachie tu hapo hapo mawili kwa mawili. Naona unakwepa kwepa.
Mpigo matatu na Bayern Munich Stamford Bridge.
Haya basi.
Sasa wana safari ya kuelekea kule bila shaka ugenini kule Allianz Arena nchini Ujerumani.
Allianz Arena.
Niliona bingo moja, sijajua kwa nini nilisahau kuangalia bila shaka ujumbe wake. Niliona bingo moja ameweka ujumbe pale Facebook kwamba kikosi cha Chelsea ambacho kinaenda kukabiliana na Bayern Munich mkondo wa pili, kwamba langoni yupo hii, alafu beki wa kulia yupo hatuwezani, beki upande wa kushoto yupo watatulemea mpaka nafasi ya 11.
Wajerumani wale.
Alafu wale ambao wapo katika benchi, niliona pale katika benchi wapo wachezaji wanne, matokeo yatakayokuja ndiyo tutapokea.
Kisha mwingine yupo watatuzika. Mungu aturehemu. Yeye amesalia kuwa mtume
Achilia tu.
Na wakati tunacheka Chelsea kule London, kuna fisi mwingine pia alinyolewa anaitwa Arsenal.
tu.
Walipigwa na timu inaitwa Olympiacos. Naambiwa ukapita tu sehemu fulani, shabiki wa Arsenal amelala na ukanong'oneza Olympiacos. Atashtuka kweli kweli. Wapigwa na Olympiacos 2-1, ndo hapo basi. Kwa hivyo hali si hali. Wale Arsenal walikuwa wacheza na timu yenu, lakini mechi imeahirishwa kutokana na kwamba nyinyi mnashiriki mechi nyingine kama sikosea, League Cup. Kwa hivyo ilikuwa Arsenal wapige na Manchester City.
Arsenal ama Chelsea? Ni Arsenal au Chelsea?
Arsenal, japo mechi ikaahirishwa. Haya basi, mtazamaji, mambo mazuri. Mabingwa karibuni sana. Nianze na Senator Tomkim Baraza.
Nashukuru sana.
Hali vipi?
Shwari sana.
Karibu bwana.
Mzima kama ngarange za mvule.
Asante. Karibu sana.
Naona unaendelea kuanda tu pole pole. Ni matunda ya BBI
Jana vizuri huyu.
Hivi sitapunguza shati langu tu kwa amani.
ama nzige. Kitoweo cha nzige kimechangia. Haki imekubali.
Upande wangu wa kushoto hivi hata yule bwana nayemwajibikia hapa akasikia anavyozungumza, hata mshahara uongezwe. Kwa hivyo naomba mbadilishe, mwambie kwamba huyu bingwa anahitaji kitu bwana. Upande wangu wa kushoto kaka,
Mzima kama mayai ya chura. Achia hapo hapo.
ati nini? Mayai chura eh?
Naam.
Hapo basi, hapo basi. Mimi pia ni mzima kama mkia wa ng'ombe.
Naam, hata utolewe bado utatikiswa tu, wala kutoa vumbi wapi.
Naam. Ehe.
Siburu akasema hivyo.
Na mkia mwingine akapewa baba. Ili kwa bahati mbaya pakitokea hayati mwingine basi hata Joey.
Anatumia mkia huu kufanya mivinga fulani sijui.
Karibuni basi mtazamaji. Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi na bila shaka ndio lugha ambayo inazungumzwa kwa idadi nyingi tu ama idadi kubwa tu ya watu barani Afrika tunapozungumzia lugha asilia zilizoweza kuchimbukia katika bara la Afrika, achia mbali lugha zile za kigeni Kifaransa na Kiingereza. Bila shaka lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imeendelea kufunzwa na kuweza kukumbatiwa sio tu humu nchini. Wakati fulani nimekuwa na hariri taarifa fulani kutoka maeneo ya kule Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nikawa naona baadhi ya watu wakiwa wanahojiwa basi wazungumza katika lugha ya Kiswahili japo cha kumbambanya mbambanya, lakini yote 9 10 bado ni Kiswahili. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zungumzia mataifa kama vile Sudan Kusini, Afrika Kusini, basi lugha hiyo sasa hivi yafundishwa shuleni na vile vile vyuoni. Katika mataifa mengine hata kule Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, utakwenda katika vyuo pata kwamba pana nafasi japo bado finyu ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni lugha ambayo uwezo wake umekuwa zaidi tu ya pwani ya Kenya na pwani ya Tanzania, ikaja ikawa basi mataifa hayo mawili yote yashakumbatia lugha hiyo, zungumzia ndugu zetu Waganda na kadhalika. Lakini ilivyo desturi ya chochote kile kikuacho, changamoto pia zipo. Changamoto zipi ambazo basi zinakumba ukuaji wa lugha hii tukufu ya Kiswahili? Ndio swala ambalo mabingwa wapo tayari kuweza kulijadili lugha kipindi kiwazi kabisa nilivyosema. Kwa hivyo unaruhusiwa kuweza kuchangia iwapo na maoni, mchango, hisia, unahisi ni kitu gani ndicho ambacho bila shaka kinakabili ukuaji wa lugha ya Kiswahili, au ni changamoto ipi ambayo unahisi kwamba inakumbana na ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini kabla ya hilo, Siri ya Hujafa ni riwaya ambayo imeandikwa na bingwa upande wangu wa kushoto, Mwalimu Fred Wafula, kaka Fred, akiwa ni mwalimu Decco Academy, awali akiwa katika shule ya St. Anne's Kiminini, na bila shaka ni mojawapo ya riwaya ambazo zinanunuliwa sana, naambiwa atathibitisha, japo sijaona zaka bana. Zaka inafaa iletwe hapa ili tubariki, tuwekee mkono bana. Lakini na tumesema katika vipindi vyetu mbalimbali, kwa hisani yake bingwa huyu tutakuwa tunakupatia kitabu kimoja katika kile kipindi ambacho tunacho hapa kwa muda wa labda mwezi mmoja hivi, vipindi vinne vitano hivi. Na leo basi ni kipindi cha pili. Juma jana naambiwa kwamba tukupeana, kwa hivyo leo tutakuwa tunapeana kitabu kimoja kwa wewe pale ulipo mtazamaji. Si lazima uwe mwanafunzi, unaweza ukawa tu ni mzazi, mwalimu, lakini ukachukua kitabu hicho ukakisoma ukamfaidi bila shaka mtu mwingine. Sikukwambia Profesa Msarifu bin Bashashi alinizawadi kamusi. Alinizawadi kamusi kwa mtulia pale, kaambiwa bahasha yako ndio hii basi. Fungua kamusi safi kabisa kutoka kwa Profesa Msarifu bin Bashashi. Natumai hutaniuliza na wewe.
Yule bwana amepotea.
Tunakupatia kitabu lakini hatukupatii bure.
Yako ipo.
Tunakuuliza swali. Swali tunalokuuliza, bila shaka wengi wapenda sana tunda hili. Avocado, wengine wanaita avocado. Lina jina lake katika Kiswahili pia, lakini tutumie avocado tu kwa sasa. Tunakuuliza mti unaozaa tunda hili avocado tuiteje katika lugha ya Kiswahili? Sio tunda lenyewe, mti unaozaa ama mti ambao bila shaka kwao tunda hili linapatikana, basi avocado, mti ule tuiteje katika lugha ya Kiswahili? Ndilo swali ambalo tunakuuliza. Wasiliana nasi kupitia 070578 0844, yani 0705780844. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia rafa ama kupitia WhatsApp, bila shaka ukitueleza unaitwa nani, uko wapi, kisha tupe jibu. Ule mti ambao unazaa avocado tuiteje katika lugha ya Kiswahili? 0705780844. Wasiliana nasi. Kaka Fred, mambo shwari?
Shwari kabisa.
Hali shwari?
Shwari sana.
Haya basi. Kule kwenu nzige wapo?
Ni habari tunazisikia, bado sijawaona.
Hujawaona eh?
Na hii kuna dalili.
Umetangamana nao?
Kwenye vyombo vya habari.
Kwenye vyombo vya habari.
Kwenye vyombo vya habari na hapo Facebook hapo hivyo nimeona, lakini hata Bungoma nimetembea yote sijaona.
Aha. Hujaona.
Sijaona.
Kumbe hizi habari zilikuwa za kutulia chumvi tu.
Niliona mwingine ampiga picha ya nzige wawili.
Nzige wawili.
Tuambia nzige wamevamia Bungoma.
Akasema
Ambia wewe bwana, acha kutuambia mambo unatuambia.
Wasituharibie, hakuna nzige.
Hajawaona hao.
Na nasikia kuna bingwa mmoja aliwabeba kutoka wa Kenya tu. Aliwabeba kutoka wapi sijui, katika gunia, akawadondosha Muhoroni.
Kutoka Isiolo huko.
Akawadondosha Muhoroni.
Muhoroni.
Akaacha pale Muhoroni wale. Sasa akasema mwasili.
Akasema wamewasili sasa hapa hivi.
Na lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi zaidi.
Bila shaka.
Labda tuzungumzie hilo, tuanzie pale.
Bila shaka.
Unakubaliana na hisia hiyo?
Ninakubaliana sana kwamba lugha hii inakuwa kwa kasi sana. Na tukianza kwanza katiba ya Kenya, ukisoma sura ya pili,
Naam.
Kifungu cha 7 ibara ya kwanza inasema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na pia ni lugha rasmi. Kwa hivyo ni lugha ya kitaifa kwa sababu gani? Inatumiwa na makabila mbalimbali kuweza kuzungumza ili kuweza kuleta umoja miongoni mwao. Ni lugha rasmi kwa sababu gani? Inakubaliwa kutumiwa katika sehemu ama shughuli rasmi za serikali kama katika elimu, katika mawasiliano kiofisini na maswala tilatila ambayo yanaambatana na shughuli za serikali, ukilinganisha na lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha rasmi tu pekee. Na kuna watu wengi sana pia wameichangamkia ama wanaonea fahari lugha hii na wameweza kwenda mbele kupitia lugha yenyewe. Kuna waandishi mbalimbali kama wewe mwenyewe hapa hivi, lugha ya Kiswahili imekuweka katika matao fulani, uko katika matao ya juu kwa sababu ya lugha hii ashrafu ya Kiswahili. Wengi pia wameweza kufaidika kupitia lugha yenyewe kama waandishi wa vitabu, na mpa mkono tahania kaka Fred hapa hivi kwa hiyo riwaya ya
Siri ya
Siri ya
Siri ya
Hujafa.
Hujafa.
Hujafa hapa hivyo. Angalau sasa tunajua siri ya yule mhusika ambaye anajua anaitwa Hujafa hapa hivyo.
Hujafa.
Unaona? Kwa hivyo imekuwa sana. Licha ya hayo kuna matatizo belele ambayo yanaiandama tangu enzi za ukoloni.
Naam.
Mwanzo tukianza ni matumizi ya Sheng.
Kabla tuje upande ule wa labda nije upande huu, kaka pia naye tufanye kujaribu jaribu tuone kama sauti yake ipo sawa. Katika ukuaji huu wa lugha ya Kiswahili, ni ukuaji ambao upo tu katika karatasi ama unahisi kwamba kimatumizi kweli lugha ya Kiswahili imeweza kukua kimatumizi, katika ukumbatiwaji, ama unahisi kwamba labda kwa kiasi fulani ukuaji huu upo tu katika katiba, kipengee hiki kubadilishwa? Sasa hivi pana juhudi, sijafuatilia kujua zimefikia wapi, za kuweza kubuniwa baraza la Kiswahili na kadhalika. Unahisi kwamba juhudi hizi nyingi na ukuaji huu kwa zaidi upo katika maandishi zaidi ya
Bado kuna utepetevu. Natumai suala la jopo la Kiswahili atazungumzia Mwalimu Tomkim. Unaona kwamba Kiswahili licha kwamba suala hili lipo kwenye katiba alivyoeleza mwalimu, lakini utaona kwamba kidogo katika utendakazi wake ama uwajibikiaji kidogo umedorora. Kivipi? Kwa sababu utapata kwamba lugha hii mwanzo ni kama imedhalilishwa tu, ipo ipo tu, ipo ndio, lakini haitiliwi mkazo. Kwa mfano katika sherehe kuu sana sana hapa za hapa nchini tunaona kwamba wapo wenzetu wanaokuja wakatumia lugha yao nzuri ya Kiswahili. Mfano tu hao wenzetu wa kutoka Tanzania, wao wanatumia lugha nzuri ya si lugha nzuri ila lugha ya Kiswahili. Unajua sisi wenyewe wa Kenya tuna sisi ndo wenyeji na tumewaalika wageni, lakini wao tuliowaalika basi wao ndo wanakuja wakitaka kutuonyesha uzuri au maarufu wa lugha ya Kiswahili, lakini sisi wenyewe tunatumia lugha ya Kiingereza. Na vile vile utaona kwamba ipo kwenye katiba, lakini hata ukifuatilia shule zetu utaona kwamba yule mwanafunzi atakayepatikana siku moja akizungumza lugha ya Kiswahili huenda atakachukuliwa hatua kali za kisheria.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kiswahili utaona kwamba anayezungumza lugha ya Kiswahili inaonekana kwamba ni mtu mwanzo hata anavunja sheria za shule ama chokora.
Ama chokora tutumie ile.
Kwa hivyo licha ya kwamba kuna sheria, lakini sisi wenyewe bwana hatufuati hizo sheria.
Aha.
Si bure wakasema kwamba binadamu alimfunza chui kumla binadamu.
Aha. Anasema kama ufahamu Kijerumani basi wewe ni chokora. Bingwa Senator Tomkin, kuna swali hili la tunaporejelea ukuaji wa lugha ya Kiswahili na tunapozungumzia jinsi ambavyo lugha ya Kiswahili imeweza kukumbatiwa kimatumizi, unahisi kivyovyote vile tunaweza tukajipiga kifua na tukasema kwamba tupo au tunaelekea kuweza kuwa katika kiwango sawa na jinsi Kiingereza kimeweza kuheshimiwa na labda kubebwa kwa taadhima katika jamii, ama bado?
Naam. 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 Kwa kiwango fulani naona kwamba lugha hii inakuwa. Manake ukienda hata kule bungeni kuna baadhi ya wabunge ambao hutoa hoja zao au miswada kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na ukienda maeneo pia mbalimbali ya kazi utapata wengi sana wamechangamkia lugha hii ya Kiswahili. Na pia hivi karibuni pia tumeweza kuona wanasiasa. Wanasiasa tukianza na Rais Uhuru Kenyatta. Mara nyingi katika mihadhara mbalimbali utapata anatumia lugha ya Kiswahili kuelezea.
Ya Kiswahili.
Na hata Raila ni mpenzi mkuu wa kutumia vitendawili na mafumbo bwana. Unajua anaendeleza hapo hivyo. Huwa anafanya utafiti wa kutosha na hata pia ukiona pia Mheshimiwa Ruto hivyo pia wanakitumia, lakini tuna wengine ambao wanakitumia kwa njia ambayo si nzuri.
Ni kweli si nzuri.
Lakini ulikuwa umezungumzia suala la jopo. Unajua Kenya ni nchi ya kusema na kutotenda. Inajulikana sana kwa kusema. Walisema wakachangamkia, hata ikazungumzwa hapo bungeni kidogo, kisha swala hilo likasahaulika, ikilinganishwa na nchi ya Tanzania ambapo utapata kwamba lugha ya Kiswahili imeheshimika sana. Kuna makabila zaidi ya 200 katika dola la Tanzania, na Kenya tuko na makabila 42.
40.
Lakini ukienda kule kila mmoja anazungumza kutumia Kiswahili, lakini ukija Kenya hapa hivi utajua tu kabila tu, unakuja unasema tu Waluhya, sijui mkoa ngapi hivyo,
Aha.
na tena vijilugha hapo hivyo, lahaja mbalimbali vipo vingi sana na vinaenziwa sana.
Vipo.
Hata sensa pia wakifanya pia unaona unaangazia kwambia Wabukusu sijui milioni 1 namna gani hapo hivyo hivyo, masuala kama hayo. Tunataka tuwe na umoja na waseme serikali itangaze kwamba lugha ambayo inatumika kwa mawasiliano katika sehemu mbalimbali iwe tu ni Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Lakini viongozi ukiona kama kiongozi wa kitaifa wa taifa, rais mwenyewe akienda kwao anaanza kutumia lugha ya mama. Hivyo hivyo viongozi mbalimbali wanatumia. Juhudi hizi zinaendelea kudidimizwa licha ya kwamba tunasema kwamba tunataka kiimarike, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanafanya lugha hii endelee kubaki nyuma. Naam.
Umenikumbusha masuala ya jamii ndogo ndogo za jamii pana ya Luhya.
Haleluya.
Kumekuwa na mjadala pale katika bila shaka upande ule wa pili kwamba ndugu zetu wa Bukusu wanalala bila nguo milioni 1 na wakati
Wao hufuata amri ya kwanza Mwenyezi Mungu.
hao wengine na surupwenye nzima nzima, pajama basi.
Pajama.
Wanalalia kazi.
Na kwa bahati nzuri nyinyi wawili basi mnatoka katika jamii hiyo, kwa hivyo kazi nzuri, naomba niwakongole.
Wanalala kazini.
Sisi tunatoka jamii ya Wakenya bwana. Sisi ni Wakenya.
Lakini tuje katika lugha hizi zetu za kiasilia. Nimesikia katika lugha ya Kiingereza kuna wale wanazungumzia nimesahau, is it positive ethnicity or something, kuhusiana na jinsi ambavyo jamii hizi zetu ndogo bado zinaweza zikatumika kama msingi wa kuweza kukuza lugha ya Kiswahili, hasa zaidi kutokana na ile nadharia kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina msingi wake katika Kibantu. Sijui kama kivyo vyote vile yawezekana tukatumia lugha hizi za kwanza ama lugha za mama, wengi wamezifahamu hivyo, kuweza kukuza lugha ya Kiswahili, ama ni lugha ambazo kivyo vyote vile hazina uzuri.
Na hatusemi kwamba utaona kwamba kuna baadhi kweli, tukiangazia lahaja za Kiswahili utapata kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yamekopwa kutoka kwenye zile lugha za asili unazozungumzia. Nitatumia mfano Kibukusu. Kuna baadhi ya maneno ambayo yanakaribiana, ni sawa tu, yanakaribiana kimaana.
Okay.
Kwa mfano tunaposema kwamba kwa mfano kuna kumumunya, kumunyamunya, samani, kumunyamunya ni lugha ya Kiswahili, ina maana kutabasamu, kufurahia na kadhalika. Kwa hivyo ukija katika lugha ya Kibukusu kuna kule kukaribiana. Kwa mfano neno jingine kuna sembe, natumai sembe, naam. Sembe ni lugha ya ama kumanya, naam, pia kumanya, kuna sembe, kuna kumanya.
Ama hata kumanya, kumanya ni kuelewa. Kumanya.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ya Kiswahili, ni sawa Kiswahili kwa sababu utapata kwenye kamusi yameruhusiwa.
Kupika mlusi.
Lakini baadhi yanatumika kwenye lugha ya asili hasa Kibukusu. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba kuna baadhi ya maneno yanakubalika. Aha.
Ulikuwa umeanza kuzungumzia lugha ya Sheng, labda ni kakukatiza kauli, labda chukulia pale pale.
Naam. Naam, unaona tatizo la kwanza ambalo lina lemaza lugha hii ya shirafu ya Kiswahili ni matumizi ya sheng miongoni mwa vijana, hasa vijana na wanajamii kwa jumla. Ukiona vijana wengi sana wanapowasiliana, hata iwe ni kwa moja kwa moja ama kwa simu, wanatumia sheng. Mtu anakuambia nitakukona, ninakufeel, ninakulike, uko serious. Unaona hapo hivyo wameshamiri sana.
Wamegenya.
Wanaona kwamba wakitumia sheng wamechanuka sana, na sisi tunavyojua maua ndio huchanuka, na baada ya kuchanuka hufanya nini? Hunyauka.
Nyoka.
Kuzungumza Sheng akikufanya ukakuwa mstaarabu, lakini kimeshamiri sana hata katika vyombo vya habari. Watangazaji wengi sana, sikiliza vipindi vyao, utapata wanatumia Sheng kuweza kutangaza ama kuwasiliana na wasikilizaji. Kwa hivyo Sheng imekuwa ni tatizo kubwa sana katika taifa letu hapo hili la Kenya. Iwapo litaweza kufikiriwa vizuri na wananchi waweze kutumia lugha kwa njia ya ufasaha, tutaweza kuepukana na tatizo hili. Pili, lugha za naam,
Kabla uende katika sehemu ya pili, na labda utachukulia hapo lugha za mama, natumai lugha za kwanza hizo utachukulia hapo mwalimu kaka Fred.
lugha za kwanza.
Lakini Tomkin, nimekuwa najiuliza swali hili na nimewauliza mabingwa wengi kulihusu.
Naam.
Inamaanisha kwamba lugha ya Kiswahili wazungu wanaita vulnerable, lugha ya Kiswahili ipo katika hatari kubwa kiasi hicho, kwa sababu kwa mfano ulivyosema, nimeona umetumia baadhi ya maneno ya Kiingereza na Kiswahili.
Naam.
Hivi mbona Kiingereza hakionekani kutishika kutokana na uwepo wa lugha hii ya Sheng, lakini inakuwa kwamba lugha ya Kiswahili ndio inaonekana wakati mwingi Sheng inapotumiwa sana ama lugha hiyo inapotumiwa sana, Kiswahili ndicho kinakuwa hatarini. Inamaanisha kwamba Kiswahili msingi wake ni dhaifu, mbona si Kiingereza?
Ya, ukitazama uundaji wa leksia ama wa maneno katika Kiswahili, maneno utapata mojawapo ya mbinu ya kuunda ya maneno ni ukopaji. Na maneno mengi pia yamekopwa kutoka kwa lugha ya Kiingereza.
No.
Na vivyo hivyo ukiona mtu anazungumza Kiingereza ni nadra sana kuona kama amechanganya na Kiswahili. Lakini wale ambao huzungumza Kiswahili ndio unapata kwamba anakopa, anatohoa, anachanganya ndimi kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Ni kama anaonea fahari lugha ya Kiingereza. Na unapata kwamba hizi lugha kama Kiingereza, Kijerumani na lugha nyinginezo zinachukuliwa kuwa ni za kiwango cha juu kuliko lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili hata ukimwandikia tu mtu tu barua, unaona tu hawa wapenzi bwana. Sasa unaona akiandika barua akitumia Sheng ina mnato mkubwa kuliko mwenye ameandika tu Kiswahili sanifu, anasoma ya kwanza anatupa huko. Lakini mwenye ameandikiwa kwa Sheng hapo, na ni vijana, na hajui kwamba analemaza makuzi yake lugha.
Wakati mwingi utasikia hata mtu anambeza mwenzake anasema yule ana Kiswahili kingi, achana naye, ana Kiswahili kingi, anatumia Kiswahili kingi kweli kweli.
Naam. Huyo ni mshamba huyo.
Mabingwa, tuzungumzie umri. Umri wa Kiswahili unaweza ukawa kama muda gani? Najaribu yawezekana kwamba Kiswahili hakija kuwepo kwa muda mrefu kama Kiingereza kwa mfano, Kijerumani. Ni swala ambalo si ubishi. Moja kwa moja Kiswahili ni kichanga ukilinganisha na hizi lugha nyingine.
Ukizingatia ni sehemu zipi ambazo unazungumzia, ukiangalia Afrika Kiswahili kilikuwepo mwanzo kabla ya ujio wa Kiingereza. Kiingereza wengi wameanza kuzungumza Kiingereza baada ya kwenda shuleni kuanza kusoma.
Naam.
Lakini nyakati zile tunaambiwa kwamba asili ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu, pia muingiliano wa Wabantu na Waarabu hivyo na wageni kutoka nje.
Arabu, naam.
Kwa hivyo kilikuwepo, kilikuwa kinazungumzwa, hata wale wakoloni wakitawala walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili kuweza kupasisha ujumbe kwenda kwa wale ambao wanawatawala. Na Kiingereza hawakutaka hata Waafrika wajifunze Kiingereza, manake wangejua iwapo wanawasengenya. Kwa hivyo Kiswahili katika bara la Afrika kimekuwepo kuanzia kitambo.
Aha.
Na nitaunga mkono Mwalimu Tom kwa sababu utapata kwamba kuna baadhi hata vitabu vimeandikwa, vitabu vya Kiswahili japo vimeandikwa na Wajerumani. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hiki Kiswahili kilikuwepo na hata wao kuja na hata wakafanya hata utafiti zaidi. Na
Tuzungumzie lugha ya mama ama lugha ya kwanza ile. Labda zungumzia hilo.
lugha ya kwanza utapata kwamba pia imeathiri ama inaathiri lugha ya Kiswahili. Pale pale utapata natumai unachomaanisha ni kwamba unajua lugha ya kwanza inaweza ikawa aidha Kiswahili au labda ikawa lugha nyingine ya asili hiyo
Bila shaka. Tuite lugha ya mama.
Wewe mama.
au lugha ya mama. Na tunapo
Japo pia pale katika lugha ya mama pia pana na mwingine naye akanielezea hapa akasema pia inaweza ikawa lugha ya baba.
Indigenous. Ya baba. Ya baba.
Aha. Naam, endapo mwanafunzi ama mtoto atazaliwa katika lugha ambayo labda mama na baba wanazungumza Kiswahili, utaona kwamba huyu mtoto kweli atapata msingi mzuri na msingi mwepesi. Labda tu atakapokuwa ataweza kujifunza zaidi misamiati na maneno mageni hayo hayo. Lakini endapo mtoto atazaliwa tuseme katika familia ambayo labda wanazungumza lugha kwa mfano Kitachoni au lugha ya Kiwanga pale, kwa utaona huyu mtoto ili aje ashike Kiswahili vizuri kitamtatiza, kwa sababu kuna baadhi ya maneno lafudhi, utamkaji wa maneno, kwa mfano kuja. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili ni kuja tu, ja. Kwa hivyo Endapo mwanafunzi anasema kucha, kwa hiyo unaona inaleta maana tofauti. Kucha ina maana tofauti, haimaanishi anavyomaanisha yeye. Kwa hivyo inaathiri kimfumo huo.
Naam, changamoto ya tatu Mwalimu Tomkin.
Lakini pia lugha ya mama pia tukiangalia lugha ya mama pia nataka kuongezea pia vyombo vya habari vimezuka vingi sana ambavyo vinapeperusha matangazo yao kwa kutumia lugha za mama.
Naam, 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 naam.
Ni nyingi hata kuliko vile ambavyo vinatumia Kiswahili.
Zile za Kiswahili.
Naam.
Na kwanza na kipa chombo hiki kongole kwa kuweza kukuja na kipindi ya kuhakikisha kwamba lugha hii ya Kiswahili haizami.
Japo tuna redio ya lugha ya mama.
Mumbo FM.
Kwa hivyo huyu ndio yale yale,
Si mbaya, lakini sasa utapata vyombo vingi.
Tunapata
huyu ni ule wa kupuliza.
ni mzuri, anapuliza kizima
Unaona?
Nani
Vyombo
na vile vile
hapo
vingi sana hivyo
akiwasha na kipoza.
basi
vimechangia.
Naam.
Ndio utapata wazee wengi kule mashinani Kiswahili akiongea na akiongea anaongeza lugha ya mama, manake anasikia wanasikiliza ile vyombo vya habari hivyo na wanatumia wanaenzi kutumia lugha za mama. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu akienda hata kwa mkutano ama aenda mahali au kama kwa ofisi ya elimu anazungumza Kiswahili, lazima watuwe na mtu ambaye anaweza kumtafsiri hapo hivyo.
Na nilikuwa nije hapo, nilikuwa nitetee hivi vyombo vya lugha ya mama hivi.
Tafsiri.
Ukienda maeneo fulani,
Yaani mtetezi bwana.
Kabla hujatetea nitasawazisha kidogo alivyoeleza mwalimu.
kama nakumbuka naam.
Unajua ni kwa nini hizi lugha za mama zinapotumika kwenye vyombo vya habari, utapata kwamba mwanafunzi ama msikilizaji anakuwa na misamiati mingi ya lugha hiyo zaidi na lugha ya Kiswahili. Na labda tu kusisitiza tu kutumia utamu au uzuri wa kutumia lugha ya Kiswahili inampa msikilizaji na vile vile mtazamaji kuwa na umaarufu wa kuyatumia yale maneno ya Kiswahili. Na lugha ya mama nzuri, naam, lakini utapata mwanafunzi hasa katika uandishi wa insha tunazipata, na natumia pia mwalimu anazipata. Unapata mwanafunzi anakosa msamiati kabisa mahususi wa kutumia na anatumia,
Neno ya mama.
sijui unanielewa? Ndio hapo sasa.
Sasa hata natetea nini na ushamaliza. Wajua katika naam, bila shaka
Wajua tunaangazia yale matatizo ambayo
Pande zote, naam.
pande zote. Aha.
yanakumba Kiswahili.
Wajua katika nchi ambayo eneo kama Garissa naambiwa uwezo wa kusoma upo chini ya 30%. Kwa hivyo sasa pale vile vile pana changamoto. Japo naambiwa mimi si mtumiaji sana wa lugha ya mama, lakini naambiwa kuna baadhi ya maneno na sentensi ukizisema katika lugha ya mama zina utamu zaidi ya ukisema katika lugha nyingine yoyote.
Sasa
Nakumbuka pale katika meza ya habari ama katika chombo chetu upande ule wa pili kuna bingo moja pale anaitwa Nick Nabangi.
Jamaa mzuri, nampenda na Kiswahili kizuri yule bwana.
Akitaka mumuelewe lazima aweke Kiswahili kando na aje sasa azungumze Kinyala. Mwisho wa siku mtamuelewa kweli.
Kinyala sanifu.
Kinyala sanifu kweli kweli. Japo umezungumzia changamoto hiyo ya lugha ya mama, lakini kwa upande mwingine vile vile nimeona pamekuwepo juhudi za kuweza kukuza na vile vile kuweza kuinua utamaduni na vile vile lugha hizo za mama.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Nakumbuka nikiwa Kakamega katika mkutano ule wa kukusanya maoni kuhusiana na swala zima la kubuniwa kwa baraza la Kiswahili nchini. Kiswahili kimewekwa katika lugha za mama. Sijui kama hilo mmekuwa makini kuweza kuligundua. Hata ukikwenda katika vyuo vikuu unapata ni Kiswahili na lugha nyinginezo za Kiafrika imewekwa pale katika.
Kiafrika hapo hivyo hapa.
Sijui kama hilo vile vile linashusha uwezo wa lugha ya Kiswahili
Bila shaka, bila shaka. Linashusha. Bila shaka ile na lugha za kama vile Kiingereza, Kijerumani.
ukilinganisha na labda Kiingereza.
Hata uliona tu Mkenya fulani juzi tu anasema mtoto wake atasahau Kijerumani, maanake kwa sasa anazungumza tu
Kiswahili amekuwa chokora.
Kiswahili na lugha fulani hiyo. Na sasa wale ambao sasa wanazungumza Kibukusu ama Kiluhya sanifu nao hawatakuwa hata ile tapo la chokora daraja la chini sasa hapo hivyo.
Kwa hivyo
Na hiyo ni anastahili akuja aombe msamaha. Angetaja Kiswahili kwamba inahusishwa na Kiswahili.
alikuwa na hoja nzuri ya kuhurumiwa, lakini mfano aliotoa tukaona wewe beba msalaba wako bwana.
Lakini sasa vile alitaja Kiswahili hapo hivyo kusema ni chokora au bebe.
Naam, tatizo jingine?
Tatizo nyingine ni ukosefu wa vitabu au makala ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Makala machache sana ama vitabu vichache sana. Enda tu katika shule yote utapata, hata kama hivi ni vitabu vya hadithi utapata vya Kiingereza ni vingi sana ikilinganishwa na vya Kiswahili. Makala, hata angalia magazeti mengi sana, isipokuwa Taifa Leo na Mwanaspoti ambayo yanaandikwa kwa Kiswahili, mengi sana yanatumia lugha ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Na watu wanapenda sana.
Hata kama unauza Taifa Leo nakala 10 na una nakala 100 ya magazeti ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza kama Nation, Standard, utapata watanunua hayo yaishe na waache hiyo Taifa Leo hivyo.
Watanunua Kiingereza yaishe.
Kwa hivyo kuna na pia ukienda shuleni kuna uhaba wa vitabu. Nakumbuka nikiwa katika chuo kikuu, baadhi ya mambo tulifunzwa kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Ni wajibu wa wewe mwanafunzi kwenda kusoma na kuweza kutafsiri yale ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili. Na hata mhadhiri mwenyewe mwingine akikuja na anafunza kwa kutumia Kiingereza, lakini ukifanya mtihani thubutu tu uandike kwa Kiingereza ndio utajua hapo hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hivyo kuna uhaba wa vitabu ambavyo vimeandikwa, waandishi ni wachache, na pia ukiangalia pia tuzo ambazo huwa zinapewa, wengi ambao waandika kwa kutumia lugha ya Kiingereza wanatuzwa ikilinganishwa na Kiswahili.
Uhaba huu wa vitabu unatokana nini kaka Fred? Unatokana na
Ni hivi karibuni tu ndio tumeanza kuona tuzo za Kiswahili, na yule ambaye alikuwa wa pili alitoka nchini Kenya, Wanyonyi, John Wanyonyi, amewakilisha Kenya, tunampongeza akiwa kula hapo Intercontinental Hotel hapo hivyo, akatuzwa hapo hivyo.
Naam, John Wanyonyi rafiki yangu yule. Naam.
Kwa hivyo kutuzwa kwa wale ambao wamechangamkia Kiswahili hakuja kuwepo. Na pia ukienda katika vyuo vikuu, ufadhili wale ambao wanataka kujiendeleza, masters, uzamili, unapata wanaangalia kozi zingine kama vile uhandisi, udaktari, wanawafadhili wale wanafunzi. Lakini yule ambaye anataka kujiendeleza kwa somo la Kiswahili inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo tukiwa na pesa ama vyuo vikitenga nafasi ya wale ambao wanataka kujiendeleza katika lugha hii kisha wasome, itakuwa ni nzuri na itavutia wengine pia wajiendeleze lugha.
amezungumzia uhaba wa vitabu, lakini labda kabla uchangie, ukichangia kwa pamoja, vitabu vile vichache vilivyopo, ubora wake pia uko vipi?
Labda kuchangia pia kabla. Naam, hapo hapo pa vitabu mwalimu amesema vizuri kwamba hakuna vitabu vya Kiswahili, na ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu juzi nikawa namueleza rafiki yangu mmoja kwamba lugha ya Kiswahili inahitaji utafiti wa kina au utafiti fulani hivi ukioanisha na lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, hata ukichukua simu yao hii rununu yako hii na uandike tu neno, kwa mfano neno school, na hata uache herufi moja o, utaona kwamba simu yenyewe moja kwa moja itakukosoa. Kwa hivyo utapata kwamba kwa nini kuna waandishi wengi wa Kiingereza? Labda katika kuandika ama kuandika Kiingereza hakuhitaji ule ubunifu wa maneno. Unaweza kuandika tu neno moja ama neno fulani, hata kama ulijui, simu yenyewe itakukosoa au labda mitandao itakukosoa. Ukionyesha lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili inahitaji utafiti wa kina kabla uandike chochote. Kwa mfano, neno lote la Kiswahili unaloliandika lazima ujue maana yake, na vile vile ukiliendeleza visivyo, unaona tayari utakuwa, nadhani huko ndo kuna waogofya sana waandishi wa vitabu, kwa sababu anajua kwamba neno ama tuseme kwamba anataka kutumia neno fulani la Kiswahili na kidogo halifahamu, unaona pia inakuwa changamoto. Kwa hivyo ndio maana utaona kwamba waandishi wengi wengi ni wa Kiingereza, kisha wachache sana ama asilimia ndogo ni wa Kiswahili. Na ule ubora wa vitabu vya Kiswahili na vipo, utaona kwamba hivi huu ubora pia japo inategemea na mwandishi, kwa sababu unaona wengine anaamka leo hii kisha anaandika na labda haja kihariri, pia inakuwa changamoto. Lakini inakuwa changamoto hasa kwa msomaji, kwa sababu utapata kwamba kuna hawa hawa wasomaji ambao wanataka waone baadhi ya maneno ya Kiswahili.
Changamoto kubwa.
Haya maneno ni ya kawaida tu, ni ya kawaida, lakini huenda kwa namna moja halifahamu. Ni neno la kawaida tu, lakini huenda halifahamu. Sasa endapo wewe mwandishi labda umeandika na kidogo ukakosoa, huenda ukawapotosha wasomaji.
Kabla mwende katika changamoto nyingine, nikitumai mnayo, mimi nitawauliza wanahabari wa Kiswahili pia kwa kiasi fulani wamekuwa changamoto katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Wanahabari wanaotumia lugha ya Kiswahili, kumekuwa na mjadala huu mkubwa sana. Nakumbuka wakati fulani karibu tupigane makonde hapa, na sijui alikuwa nani akiniambia kwamba wanahabari wamepotosha kabisa Kiswahili. Nikamwambia hao wengine sio mimi.
Sio wote, utapata baadhi.
Lakini kiasilimia, labda ukifanya kiasilimia.
Kuna asilimia fulani na ni kubwa, utapata kwamba huwa hawazingatii ufasaha wa lugha.
Naam.
Wanarusha tu maneno makombora tu, mtu akiona msamiati mahali tu anakuja na hilo neno na analitumia. Na ukumbuke kwamba ukiwa ni mwanahabari, watu ambao wanakutazama ni wengi, wanakusikiliza ni wengi sana, na wangependa wawe kama wewe.
Kweli.
Ukiharibu hivi, kuna mtoto fulani naye pia atakuiga na atumie tu, anasema nisikia Bingwa fulani akizungumza hivi. Wengi sana ni mabingwa, lakini akilonga unaona kwamba ngeli hawazingatii na matumizi ya misamiati, tena uteuzi wao si faafu. Kwa hivyo lazima pia kabla mwanahabari hujatumia neno lolote, fanya utafiti ama uweze kuwauliza wengine, na hilo itaboresha lugha hii ya Kiswahili.
Naam. Naam. Bila shaka mtazamaji, naona kuna mwalimu hapa anaitwa Mwalimu John Wanjala kutoka Misanga Friends, anasema anatupata vyema. Heko walimu wenzake kwa kazi njema.
Heko, shukran.
Nasema niwapongeze kwa niaba yake. Naomba fursa vile vile awe mshiriki katika kipindi hiki, bila shaka tutawasiliana tuweze kuzungumza. Sheila kutoka Tongaren, shukran. Alafu kuna huyu anaitwa Mama Kevin kutoka Siaya, asante. Tazama moja kwa moja kutoka maeneo ya kule Siaya, asante. Moses na Bululu kutoka Kiminini vile vile anasema nafuatilia, shukran. Alafu na Cromwell Sande kutoka kaunti ya Vihiga, asante vile vile kuweza kutazama. Kisha Douglas Nyongesa, Pastor Douglas Nyongesa akiwa Nairobi anasema vile vile anafuatilia. Kuna wengine hapo wamechangia tu lakini hawajasema jina. Asante bila shaka kwa kuweza kuwasiliana nasi. Mwingine anasema tafadhali naomba asante. Huyu anazungumzia swala tofauti kabisa. Kumbuka ni upande ule wa rafa, nitakuwa naangalia upande wa WhatsApp baadaye kuweza kujua unasemaje. Muyaka kutoka Kitale, shukran. Alafu kuna huyu anasema tuned katika dawati la lugha, Governor Daniel Mulongo, asante kwa kutazama. Ade Punda wa Yesu vile vile shukran. Das Bashiri Were kule Busia, asante. Nicholas Mapesa, Michael wa Bomba vile vile asante kwa kuweza kutazama.
Punda wa Yesu.
Yesu anahitaji watu wa kubeba Injili
Na usimdharau punda, manake alimbeba nani? Yesu.
bila shaka.
Usimdharau punda.
Mtazamaji, kumbuka tumekuuliza swali, nitakuwa naangazia nani amelijibu swali hilo, nani ameweza kujibu swali hilo, na tutakuwa tunatuza kitabu kimoja, riwaya moja kwa mshindi mmoja, au tukikasirika tutatuza wawili.
Wawili na
Kumbuka Jumamosi iliyopita tukutuza, kwa hivyo tunaweza tukaamua kuwatuza wawili, binti na labda kaka vile vile, ili mambo yawe sawa. Tumekuuliza kuna hili tunda linaitwa avocado. Unalipenda tunda hilo mwalimu?
sana. Ukitaka kujua utamu wa tunda hili basi tumia pure bwana.
Safi, safi sana.
Nikumbusha bwana.
Tia pale katika pure. Pure ni githeri, kwa hivyo si
Shule ya upili hapa Bungoma High School hapo.
mambo mazuri, mambo mazuri.
Kulikuwa na huo mti na kwa boma la mwalimu.
Mimi nakumbuka shule hivi, kumbe utundu hujaanza leo.
Bungoma hapo nilikuwa kwa boma la mwalimu.
Sasa mwalimu wa hisabati au kemia.
Unatumia mbinu zote ufikie tunda.
Nakumbuka shule ya upili, wale ambao tulitoka katika familia za wasokuwa nacho. Sasa mimi mamangu angefaulu tu kuniletea avocado hizo, kuja nazo katika gunia zitanisukuma kweli kweli. Sasa ikija pale kwa avocado, mimi sikuwa na changamoto bwana, mambo yalikuwa shwari, avocado, miwa na mambo mengine. Kila mtu ana hadithi bwana, kila mtu ana safari.
Kweli. Kwa sababu hata mimi na hadithi, unapoangalia hiyo pure iliyokuwa ama tuliokuwa tukipewa shuleni pale St. Matthews ACK Webuye, utaona kwamba ilikuwa vinginevyo tu bahati tu kikombe kijae au kijae ni kimwagike.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kikijaa bahati yako, kisha ukiongeza ndani labda kama avocado mbili tatu, natumai basi utahisi utamu zaidi.
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Utashiba kwa lugha nyingine.
Vile vile ukaipata katika sukuma kwa wachache, lakini
Sukuma, sukuma, sukuma.
Aha, naam.
mambo shwari. Kumbuka mtazamaji.
Wanasema USA.
Aha.
Ha?
Ugali, sukuma, avocado.
Aha. Aha.
Sasa hiyo ndio chakula chuo kikuu, USA, USA.
Nimeinua mikono, mimi ndio
USA.
nimesalimu amri.
Hapo umetusawazisha sawa sawa.
USA. Sasa Kenya.
Mtazamaji, usishangae mbona tuzungumzia avocado. Bila shaka pana neno la Kiswahili la avocado. Kwa hivyo usishangae hao mabingwa watatu wote wa lugha ya Kiswahili hawafahamu. Pana neno la avocado katika lugha ya Kiswahili, lakini sisi hatutaki hilo, tunataka mti unaozaa avocado tuiteje katika lugha ya Kiswahili. Tunakutuza riwaya ya Siri ya Hujafa, riwaya ambayo imeweza kuandikwa na bingwa kaka Fred na aliweza kuizindua hapa takriban majuma mawili matatu yaliyopita. Tunakuulizaje ile tunda lile avocado mti wake tuiteje?
Bila shaka wasilia nasi kupitia arafa ama WhatsApp 0705 780844, yani 0705780844, 0705 780844. Wasilia nasi bila shaka kuweza kupata fursa kuweza kutuzwa kutoka meza hii ya dawati la lugha. Changamoto nyingine sijui kama tunaelekea kuhitimisha.
Pia kuna changamoto ukosefu wa taasisi ambayo inashughulikia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Ulikuwa mwanzoni ulikuwa umezungumzia juu ya Baraza la Kiswahili, walitaja mwaka uliopita, lakini hakuna juhudi zozote ambazo serikali imefanya kuhakikisha kwamba baraza hilo lipo.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kama nchi ya Tanzania ina taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, ile taasisi ambayo inahakikisha kwamba panapozuka msamiati fulani ama neno fulani, nakaa chini na kuangalia hili neno linafaa au la. Lakini Kenya neno lote tu likija tu hivi unaona kila mtu anaanza kulitumia, walimu wanalitumia, wanahabari wanalitumia na linazoeleka. Baadaye unasikia hata limeswahilishwa sasa inakuwa ni Kiswahili.
Naam.
Lakini sasa ni vizuri tuwe na taasisi ambayo inachunguza matumizi ama uundaji wa msamiati wa Kiswahili na kudhibiti pia namna wananchi wanatumia lugha hii, na hii itasaidia pakubwa sana.
Kweli kabisa.
Naam. Alafu lingine ni ule udhalilishaji. Pale ambapo unaona wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili wanaonekana kwamba ni watu ambao hawajasoma, ni watu ambao ni wakora, wajanja bwana, ikilinganishwa na wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili.
Kiwango cha chini. Kiswahili.
Wewe ungemwandikia hata tuseme tu kwa mfano, ungekuwa ule upande mwingine, alafu ukamwandikia mwanadada barua kwa kutumia Kiswahili, alafu mwingine aandike kwa kutumia Kiingereza, nani angekubaliwa?
Naam.
Kiingereza bila shaka.
Mambo yale mimi sina tajriba sana. Huyu ndio kaka tueleze nani angekubaliwa?
Tuulize hapa hivi kaka Fred labda barua zake nyingi za Kiswahili zilikataliwa.
Yule nyingi nyingi zilizokubalika
Zilikataliwa.
Zilikataliwa, lakini
mwanzo za Sheng.
Zilikataliwa.
naomba uthibitishe hili kwanza. Nyingi zako za Kiswahili zilikataliwa.
Najibu swali.
Hata kujibu tu.
Mwanzo hizo utapata kwamba lazima Sheng iwe ndani, alafu na Kiingereza kichache sana. Kwa hivyo Kiingereza na Sheng au Sheng na Kiswahili, lakini barua hiyo lazima itawaliwe na Sheng sana.
Kwa hivyo lakini zilikataliwa.
Zangu za Kiswahili, zangu za Kiswahili zilikataliwa.
Hazikusomwa.
Za Kiswahili nzuri sana.
Zilikataliwa. Hadi kuongeza sheng kidogo zikaanza kukubaliwa. Lakini wakati tunazungumzia kudhulumiwa huku au kudharauliwa huku kwa lugha ya Kiswahili, kaka Fred na Senator Tomkin, Baraza, unahisi kwamba sisi pia wapenzi wa lugha ya Kiswahili pia sisi tumejidharau kwa kiasi kizuri tu? Wakati mwingine ni kwa kiasi gani tunatumia Kiswahili kwa mfano, ni kwa kiasi gani tunakionea fahari Kiswahili, ni kwa kiasi gani sisi wenyewe tupachika pia Kiingereza hapa na pale, hata kwa kiasi gani tunaasi mpaka Kiswahili, wapata bingwa tu mzuri atumia lugha ya Kiswahili, lakini katika kongamano ama hafla fulani yatoa labda muhadhara katika lugha ya Kiingereza.
Mhadhara hapo hivyo, mhadhara hapo hivyo. Na hata mwanzo tu tuseme hao walimu wenye wamesomea Kiswahili katika shule za upili za msingi, anapotuma barua ya maombi ya kazi, wengi hutumia Kiingereza, asilimia 90 na zaidi hutumia Kiingereza kwamba badala hata kuandika barua kwa waraka huo kwa kutumia lugha ya Kiswahili hapo hivyo.
Naam. Naam, naam.
Unaona hapo ni kujidhalilisha. Ukijua kwamba wewe umesomea, wewe ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili, mbona usiandike barua yako kwa kutumia lugha ya Kiswahili? Lakini pia kuna changamoto, manake wengine wale wakuu ama walimu wakuu wa shule, unapoandika kwa Kiswahili pia hawasomi,
Naam.
Hawasomi.
hawaelewi
Kwanza wanaona huyu wanatumia neno jingine la Kiingereza.
Kiingereza.
This one is not serious. Wanakiweka huko. Nikiweka barua yako huko na unaendelea.
Mbona tuandikie mate na wino upo?
Na hata pia
Tuanze nanyi tu. Kaka Fred, unapoandika barua zako unaandika katika lugha ya Kiswahili ama Kiingereza?
Yale yale tulivyosema ni changamoto. Ukiandika Kiswahili bwana, kazi utapata wapi? Kwa hivyo ni changamoto yani.
Kwa hivyo pana
na hata walimu wenyewe shuleni kwa gwaride, anapotoa hotuba kama ako kwa zamu ama yeye ni naibu mwalimu mkuu au mkuu, unaona wengi tu good morning school, hivyo hivyo, hataki kulonga kwa kutumia Kiswahili.
Swali lako nimelijibu.
Na shule pia zimenyonga Kiswahili, maanake ukiangalia vipindi vya Kiswahili ni vichache ukilinganisha na Kiingereza. Siku pia za kulonga Kiswahili shule nyingi sana katika taifa hili unapata ni siku moja tu pekee kwa juma, labda ni Alhamisi ama Ijumaa. Siku zingine ni Kiingereza pekee. Ukipatikana ukizungumza Kiswahili ni makosa bwana, unaenda kupewa Bure bwana, karai mzima.
Ni kweli mwalimu Tomkins, kwa sababu utaona kwamba yupo mwalimu mmoja Gwarideni, huyu ni mwalimu mkuu.
Ule umalize, eh? Naam.
Tena nawaeleza vizuri. Najua leo ni siku ya Kiswahili lakini mtaniruhusu nitumie Kiingereza.
Naam.
Sasa huko kuruhusu utumie Kiingereza ile hali una siku 4 ulizotumia Kiingereza. Sasa hii siku moja hata sioni ni kwa nini ni heri ama ni bora basi akamwelekezee mwalimu au mkuu wa idara ya Kiswahili aseme kwamba wewe utazungumza zaidi ya mimi bwana, sitaki nipo. Sasa tukienda hivyo natumia tutakuwa tunakuza. Lakini wewe ukifika pale useme kwamba kwa sababu leo najua ni siku ya Kiswahili lakini niruhusu tu nikazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa mwisho wa siku hata mwanafunzi ataona kwamba hata hakuna hata maana ya Kiswahili.
Haya basi, tukielekea kumaliza, pana fursa finyu katika ulimwengu wa Kiswahili zaidi ya shule ya upili kwa mfano. Unahisi kwamba vile vile labda ni nafasi ambayo tunaweza tukasema kwamba fursa zilizopo baada ya kumaliza kidato cha nne za kuweza kusomea Kiswahili, kuweza kuwa mtaalamu wa lugha ya Kiswahili ni finyu, na vile vile kuna suala la miundombinu ambayo ipo kwa yule ambaye anataka kusomea Kiswahili baada ya kidato cha nne. Nazungumzia wahadhiri, nazungumzia vyuo vikuu vyetu, kozi zilizopo na kadhalika. Unahisi labda ni swala ambalo vile vile linafaa kuweza kujadiliwa, Mwalimu Tomkin?
Nafasi zipo. Hata ukiona vyuo vingi vya kimataifa vinafunza somo la Kiswahili. Na tumeona mara nyingi wanasema hata wanataka walimu wa Kiswahili waende Afrika Kusini, waende Kongo, waende Marekani wafunze huko.
Afrika Kusini.
Vyombo vya habari vingi vya kimataifa hutumia Kiswahili.
Naam.
Wale ambao waandika makala ya Kiswahili hufaidika pakubwa sana ukilinganisha na wale wa Kiingereza. Kwa hivyo fursa ipo, lakini ni vyema pia serikali ihakikishe kwamba kuna miundo misingi bora katika vyuo vikuu. Maanake hata kupata wale wahadhiri ambao wanafunza somo la Kiswahili ni balaa, unapata ni wachache. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba kila chuo kinachangamkia lugha hii ya Kiswahili.
Chache.
Naam.
Sijui kama pana la ziada kabla ya sehemu ijayo. Najua bingwa hata kuwa nasi katika sehemu hiyo.
Kuna mahali nasafiri kidogo.
Kaka Fred, wewe natumai bado tunawe hapa hapa tu, tutabanana papa hapa mpaka mwisho. Sijui kama pana kipengee chochote tumekiacha nje.
Sidhani, labda tu kuwasisitizia tu watazamaji wetu kwamba waweze kukipenda Kiswahili. Na kukipenda Kiswahili sio lazima uzungumze labda Kiswahili fasaha kama anavyofanya Dalmus, Dalmundu au labda Tomkim au labda mimi au labda mtu yote yule pale nje. Hapana. Ni kukipenda tu na kuwa na ari ya kusoma. Naam. Na kukitetea vile vile.
Asanteni. Mwalimu Tomkim Baraza si rahisi kumpata. Nilikuwa namueleza
Nipo bwana, nikiwa senator nitakuwa karibu sana hapa hivi kwenu kila siku hivi.
haya mambo yako ya senator unamaanisha
Senator mwaka wa
ama ni jina tu kama ile la,
Utanikumbusha.
2022.
ama ni jina kama ile la punda wa Yesu
Hapana, mwaka wa 2022 sungura atamwangusha ndovu kabati hapo hivyo.
mende kuangusha kabati. Kwa hivyo
Na watu wameamua bwana, watu wameamua. Watu wakiamua, unajua na penye Mungu pana uwezo.
Wetangula apande juu ama aha.
Yeye tunaenda kumpa urais.
Aha.
Tunamwombea mema. Ataenda urais. Lakini ujue kwamba mwaka wa 2022 hadi 27 seneta wa Bungoma ambaye ataenda kule bungeni ahakikishe kwamba lugha hii ya Kiswahili imepewa nafasi yake ni mzalendo Tomkim.
Na
Nilikuwa nikuchukulia kidogo tu, nilikuwa nimchukulia anamaanisha hadi wakati alileta ndani Wetangula na urais, ndio nikaanza kubaki na maswali.
ndio maana Gavana Daniel
Sasa si ulikuwa unasemaje hadi governor?
Ndio nasema kwamba Gavana Daniel Mulongo anatazama. Anauliza hivi, huyu Tomkins Baraza seneta mtarajiwa atatarajiwa lini?
Mwaka 2022.
Aha, shajibiwa basi.
Haya basi. Kwa hivyo ukiondoka hivi usituache bure bwana.
Tarehe 9 mwezi wa 8.
Aanze kufanya mazoezi eh?
Fanya mambo, fanya mambo. Asante, bila shaka ni mwalimu Nakuru High.
Shukran sana. Nakuru High School.
Natumai bado naam, shule ya upili ya kitaifa ya Nakuru.
Naam.
Bila shaka ni fahari yetu kuweza kuwa naye katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Asante sana kutenga muda wako kuwa nasi, na wakati wote basi ukiwa na fursa iwe finyu kiasi gani, siku zote karibu sana.
Nashukuru sana. Tembea huku hivi, tutatangamana tu.
Asante kaka Fred, japo bado tunawe, tunaendelea. Kwa hivyo mtazamaji, naomba nihitimishe pale sehemu hii. Sehemu ijayo itakuwa fupi, takriban dakika kama 30 hivi, kisha tutakuwa tumehitimisha. Unataka kujua tutakuwa tunazungumzia yepi ama lipi, basi fanya hivi, endelea kuwa nasi. Kwa hivyo usibadilishe runinga yako hii ama usibadilishe basi stesheni hii. Hii ni West TV, tunasema tazama ilivyo. Kwa heri kwa muda.